Ndugu wazazi mnaonifuatilia, najua mtoto wako umempeleka katika kituo kizuri sana cha kufundishwa tuition, masomo ya jioni yale, si ndio? Lakini tuition ya Mwalimu Wasingwa usiiache, kwa sababu mimi namfundisha mtoto wako jinsi ya kujibu mitihani. Angalia NECTA 2014 ni mtihani wa taifa huu, swali lilikuwa la 35 linauliza Jackie alitumia shilingi 48,000 kununua vinywaji, nguo na chakula kwa kutumia grafu kwa duara ifuatayo. Ni kiasi gani cha fedha kilitumika kununulia nguo? Mtoto usiache kumleta hapa kila siku aweze kujifunza maswali ya mitihani ya taifa tu. Sasa hivi nimeshakasirika sasa. Ni mitihani ya taifa tu. Hebu njoo nifuatilie. Hii ni grafu kwa duara. Mada ya takwimu hii, si ndio? Lakini sasa tumepewa vinywaji alitumia nyuzi ngapi? 100. Lakini kwenye chakula alitumia nyuzi 110. Je, kwenye nguo alitumia nyuzi ngapi? Hebu njoo tutafute nyuzi kwanza za hapa kwenye nguo. Tunatambua hili duara zima lina nyuzi 360. Sasa hapa hazijakamilika. Chukua hii hapa kwamba 100 nyuzi ongeza na 110 nyuzi ongeza na x weka sawasawa na 360 nyuzi. Tukijumlisha hapa tunapata nyuzi ngapi mtazamaji? 210. Tunapata 210 nyuzi jumlisha x sawa sawa na 360 nyuzi. Tuko tunatafuta nyuzi za nguo kwanza. Hii itaenda kwa itaenda kutoa. Kwa hiyo itakuwa 360, itakuwa sawa na x sawa sawa, huku hii tutaipeleka kule. 360 tutatoa na 210 nyuzi. Kwa hiyo thamani ya x itakuwa sawa sawa na 150 nyuzi. Kumbe kwenye nguo kuna nyuzi 150. Pande wa nguo tuna nyuzi 150. Sasa njoo tuangalie, je, kwenye nguo alitumia shilingi ngapi? Sasa hizi nyuzi 150, nyuzi hizi 150 ni sehemu ya nyuzi 360 nyuzi. Sawa? Sasa ili tupate nguo alitumia kiasi gani, lazima tuzidishe mara jumla ya fedha zote ambazo ni shilingi 48,000. Hivi unaweza ukakata sifuri hii, ukakata na sifuri hii hapa. Sawa? Unaweza ukakata ukarahisisha hivyo, kaanza kwanza kwa kurahisisha hivyo, si ndio? Ukisharahisisha unaweza ukarahisisha tena kwa mbili hapa 18, uwe taratibu. Kwa mbili ikawa 18, kwa mbili ikawa 24, sifuri ngapi hizi? 1 2 1 2. Kwa tukapata 150 juu ya 18 tuzidishe mara 2400. Mimi narahisishaga taratibu, sitaki niwe na, kwa sababu namuelekeza mtoto, simuelekezi mtu mzima. Tunarahisisha tena hapa kwa sita inaenda kwa sita hapa. Kwa sita inakuwa tatu. Kwa sita hapa, si ndio? 24 gawanya kwa sita inaingia mara nane. Si ndio? Nane mara ngapi? Ngoja kwanza. Kwa tatu hapa, kwa sita inakuwa tatu. Kwa sita hapa inakuwa nne. Inakuwa nne. Kwa sita inakuwa nne. Kwa tumepata, na hapa tena kwa tatu tena inakuwa moja. Kwa tatu hapa inakuwa tano, kwa hapa inakuwa 50. Kwa chukua sasa hapa sifuri usizisahau. Chukua 50 tuimalizie hapa. 50 mara mia, mara 400, sawa? Mara 400 tunapata sawa sawa na shilingi 2 mara 5 mara 4 unapata ngapi? 20. Sifuri ngapi? 1 2 3. 1 2 3 hivi. Iya. Hili ndio jawabu letu la mwisho. Kumbe kwenye nini? Kwenye nguo alitumia, ngoja niandike hapa nguo sawa sawa na shilingi 20,000 yetu, 20,000. Hili hapa. Upande wa nguo matumizi yake alitumia shilingi 20,000. Mpenzi mtazamaji, vipindi hivi ni mwendelezo. Haya ni maswali ya mitihani ya taifa tu. Mlete mtoto wako, lakini usisahau jamani, na akaunti yangu ya YouTube pale. Nenda kapeleke upendo kule, nenda kalaiki, kasubscribe kule, kashare, ka comment na nini, ili maisha mengine yafanyaje? Yaendelee. Asante sana kwa kunifuatilia. Hili ni swali mojawapo tu katika maswali. Hii hapa. Mtu akasema mwalimu wewe muongo. Hiki hapa kitabu NECTA hii hapa. Uchambuzi wa mitihani. Asante sana kwa kunifuatilia. NECTA saruti.